Bodaboda wanalia njaa sana, na sababu ambayo inawafanya wanalia njaa ni kwamba warembo wengi wamekuwa wakiwakopa sana. Oh, nipeleke sijui wapi, nipeleke stendi, sijui nipeleke kwa boyfriend wangu, sijui nipeleke wapi, lakini mwisho wa siku halipi.
Mm.
Na ikitokea amelipa, basi analipa safari moja tu, alafu labda madeni ya safari nne yote anaweka pending. Ukija kumfuata tena atalipa ile ile safari ambayo umempeleka. Kwa hiyo pending zinakuwa nyingi, zinapangana. Je, huyu mtu kama yupo kwenye marejesho, bosi wake anampa nini?
Mm.
Ndio mwanzo sasa wa kunyang'anywa hata hiyo pikipiki, si ndio?
Yes.
Yes. Tunao washikaji ambao tumepiga nao story. Hawa ni bodaboda, wenyewe wanatupa maoni yao. Wanafikiri ni kwa nini wanakopwa sana?
Mimi naona mazoea mpaka mnafikia sehemu ya kukopana, anaweza kakupa namba ya simu akamwambia, bwana, hebu chukua hii namba ya simu, baadaye mimi unipe namba yako, nitakuja nikupigie uje kunichukua. Sasa unajua vijana wengine hawanaga uvumilivu, kishaingiza maneno mengine ya utani utani, tayari sasa mmeshaingia kwenye mkopo, maana anaweza ameshachukua mtu mwingine, baadaye tena anakwambia nipeleke hapa, nitakupigia tena uje unichukue, na hela hujachukua. Kwa hiyo ina maana tayari hapo sasa alikuwa ameshakukopa tayari. Kwa hiyo kila ile deni la nyuma linakuwa limesahaulika, unaongeza deni lingine la pili. Kwa hiyo ina maana unajikuta ile deni la nyuma sasa, na maana huwezi kulidai, tayari umeshaingia kwenye biashara mara ya pili. Kwa hiyo kiujumla, wadada mara nyingi wao wanaongoza kwa kukopa kwa njia hii.
Okay. Huyo ni bodaboda.
Mhm.
Amezungumza kwa upande wake. Je, wakopaji akina Ana sasa?
Ehe, akina sisi.
Mnazungumziaje hili swala? Nini chanzo?
Wanaendekeza mapenzi na tamaa. Na mtu akishajua unamtamani, kwani atakufanyaje? Si anakuchezea. Wawe serious na kazi yao. Ukiwa serious hamna mtu atakaye kukopa, na hata kama akikopa atakulipa kama uko serious na unajiheshimu.
Sure. Oya, washikaji zangu wa bodaboda tuweni serious. Alafu pia kina dada tuweni serious. Hawa washikaji tutawalostisha. Ndio ile mwanzo wa kuanza kutuma message za na mega ngoma ya Best Nasso narudi kijijini.
Ah.